Mwanamichezo, hili ni miongoni mwa mambo ambayo hayajawahi kutokea tangu ardhi ya Tanzania ianze kuhudumu kwenye upande wa mpira wa miguu. Young Africans kuna historia ambayo leo wameandika baada ya dimba la Benjamin Mkapa kujaa, yani full house. Hatimaye dimba la Uhuru pia limewekwa big screen na mashabiki wamepata nafasi ya kuangalia namna ambavyo wachezaji wao wametambulishwa, pamoja na mechi pia ikiwa inaonyeshwa hapa kwenye dimba la Uhuru. Hii ni historia kubwa kwa mashabiki wa Young Africans. Nataka nikuonyeshe muonekano hapo ulivyo. Tizama. Hivi ndivyo namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wameketi chini wakiwa wametulia kwa utaratibu kwenye uwanja wa Uhuru, lengo ikiwa ni kushuhudia mchezo wa kirafiki ambao Yanga wataucheza. Hii ni historia ya kitofauti ambayo haijawahi kutokea tangu mpira wa Tanzania kuumbwa, tangu Young Africans waanze kuhudumu kunako ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine ambayo huwa wanashiriki kila msimu unapoanza. Mimi niko hapa nataka nizungumze nao tupate maoni kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza walau kwa uchache, tufahamu nini ambacho wao wafanye kimekaa kimewakalisha hapa Uhuru. Karibu tukae wote chini bana. Ngoja mimi nikae bana.
Karibu karibu kiongozi.
Hamna namna. Tukae wote bana, vipi?
Poa poa blaza.
Kama kawa.
Fresh bro.
Kwema.
Kwema kaza.
Bana, hii ni historia mmeandika.
Naam naam.
Kujaza dimba la Benjamin Mkapa na hapa Uhuru pia mmewekewa big screen.
Na naam naam naam.
Kwako imekuwa kubwa kiasi gani?
Ah, bro, hii kwanza ni kubwa kwanza. Haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Afrika nzima. Tunamwangalia hata Bugatti mwenyewe kashazungumza swala hilo. Blaza, hii ni Yanga, this is Yanga. Angalia tumewekeza. Tumewekeza kwa ajili ya kupata vitu vizuri na vitu vya maana. Maana yake target yetu mwakani msimu unaokuja ni kufika klabu bingwa finali. Na maana yake lazima swala hili lipatikane. Na ndio maana kwanza angalia kwanza tamasha ilivyojazwa watu. Na watu wana shauku sana kuwaona wachezaji wao, vifaa kweli tunaangalia kweli tumeongeza, hatujapunguza bali tumekava. Maana yake ukitoka Nchale kurudi Nchale.
Sawa sawa.
Blaza, asante sana bro.
Una baya mtu mzima. Bana, ngoja niinuke. Njoo. Njoo naongea na kina mama hapa. Anajificha. Nakuja. Njoo tuongee na kina mama hapa. Tena mimi nikae chini.
Eh?
Mamangu habari?
Saa vipi hali?
Nzema. Mbona dadangu nyuma anajificha huko?
Kwema kabisa. Hataki kuonekana huyo.
Sasa ndo walale. Ndo ulale au tulale wote? Haya mambo.
Poa poa, mzima.
Nzima. Haya. Hii ni historia ambayo mmeandika.
Sana.
Kwa mara ya kwanza kujaza dimba la Benjamin Mkapa na mmewekewa screen hapa Uhuru na nyie mna enjoy tamasha.
Kabisa. Yaani tunaenjoy hata hivyo roho inaniuma. Nimekata tiketi, nimechelewa tu kufika ninaambiwa hapa mtu aingie.
Uwanja umejaa.
Yaani uwanja umejaa, roho imeniuma na siku nyingine nimepata fundisho nitawahi asubuhi saa 2 nitakuwa hapa.
Sawa. Lakini hapa Uhuru si una enjoy?
Yaani nimefurahi sana. Huu una enjoy na ninaona na amani na sioni joto na sijabanwa vile vile.
Au sio hujabanwa?
Sana sijabanwa.
Baridi.
Baridi kwa raha zangu.
Huku ukishuhudia big screen pale.
Ehe, na maji ya bure kwa pembeni.
Na maji ya bure.
Eh.
Sasa inuka basi tuongee, inuka. Inuka. Baba Ruge zunguka huko. Zunguka huko. Si alala tunalala naye. Mambo. Wewe umelala, tunalala na wewe mzima.
Poa. Mzima sana.
Wa afya. Umeenjoy kiasi gani kutazama big screen hapa Uhuru?
Yaani siwezi hata kuongea jinsi nilivyo enjoy. Yaani nimeenjoy kupitiliza. Kwa sababu nilikuwa nimeingia uwanjani kule kumejaa full joto. Niliposikia amefungua huku nimesikia raha, nimekuja kukaa huku.
Unapata raha paka unalala. Hii hatari.
Sana tu. Yanga raha.
Kiboko. Enjoy.
Yaani pia na wewe enjoy.
Sawa, asante. Bana, mimi sijamaliza, tuendelee. Tuendelee kuzungumza na wadau.
Wakilishi wa Zambia kama mabingwa ni pamoja na mechi kama hizi.
Bana, kuna mdau aliniita huko.
Mwenendo wao ni mzuri, lakini sasa wamekutana na kigingi haswa ambacho kinaweza kawa kipimo pia kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Njoo tuendelee kuzungumza nao. Ikiwa ni sehemu ya kupata maoni yao kwenye kile ambacho bana, mdau vipi? Kama bana, nikae unasimama.
Godlisten Moro, nikijaribu kutazama kwenye mara sita ambazo tunasema hili ni tamasha la sita, kwa faida tu ya mtazamaji na ambaye
Simama, simama, simama. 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 Bana, hii ni historia ambayo mmeandika leo.
Tumeandika wananchi kwa
anafuatilia uchambuzi huu jamil
Hii mimi nakusikia,
kweli. Mimi
kabisa, ni kwamba
usijali.
nimefika mida ya saa 10 hapa nikakuta uwanja umejaa na tiketi yangu hii hapa kama unavyoiona, unaona.
mara ya kwanza ilikuwa 2019 ambapo Yanga walicheza na Kariobangi Sharks, timu kutoka Kenya, na mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1.
Ikabidi tukae uwanja wa Uhuru sababu sisi wananchi fulu upendo, fulu shangwe, tukaona tukae tu tuzuie kuangalia TV.
Mwaka uliofuata ulikuwa ni 2020, Yanga walishinda mabao 2-0 dhidi ya Aigle Noir, timu kutoka pale Burundi.
Hakuna jinsi.
Mwaka uliofuata 2021 Yanga walicheza dhidi ya Zanaco.
Safi. Walioingia ni wananchi wenzetu, waliojaza uwanja ni wananchi.
Hii ndio mechi ilikuwa ngumu sana, Yanga wakapotea
Kwa hiyo hatuna chuki yoyote, hatuna cha
Hamna cha kupoteza.
mabao 2-1.
kupoteza.
Yanga walishinda bao 1, Zanaco
Tuko hapa uwanja wa Uhuru
Una
wakashinda
tunafurahia tu.
enjoy.
Na vinywaji vyetu vya GSM.
mabao 2.
Sawa.
2023
Kama kawaida.
Bana, endelea kupumzika ndugu yangu.
Yanga walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs,
Haya, hamna
Endelea kupumzika.
kama utakuwa unakumbuka, ilikuwa ni mechi nzuri sana na Young Africans tukashuhudia wakitakata na ushindi wa bao 1
Njoo nikupe ngo moja hivi. Uone namna ambavyo mashabiki hawa walivyoketi vizuri kwa utaratibu wa namna yake, kwa lengo ni kufurahia ama kutazama kilele cha Yanga Day na mchezo wa kirafiki ambao kupitia big screen unatazama.
Wafuatiliaji wa kile ambacho tunakizungumza hii leo.
Muda mchache kuelekea sasa unakwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki ambao utapigwa usiku huu.
Mfungaji wa bao la kwanza kwenye kilele cha wiki ya wananchi, kwa maana ya siku ya wananchi, alikuwa ni Patrick Sibomana.
Hii ni miongoni mwa historia ya kipekee sana kuwahi kuandikwa tangu mpira wa Tanzania uumbwe.
Yeye ndo ambaye alifunga bao la kwanza kabisa.
Mimi nataka nikupeleke pale mbele ukaone arrangement yao walivyokaa.
Lakini Mbwaduke nimekumbusha mbali sana. Hakika. Muro, tunautazama mchezo huu hii leo, tunawatazama Yanga ambayo imetoka kutoa kikombe cha Toyota.
Twende mbele. Twende mbele tukatizame. Atizame wana Yanga wakiwa wanaenjoy football, wanaenjoy tamasha, wakiwa wamekaa chini kwa utulivu.
Yanga imepata michezo mitatu. Miaka mitatu nyuma Yanga haikuwa kabisa ikicheza michezo ya kirafiki hadharani.
Nikumbushe hapa ni kwenye dimba la Uhuru. Na hivi ni namna ambavyo mashabiki hawa wameketi.
Ilikuwa inacheza michezo ya kirafiki kwenye kipindi cha pre-season, lakini haikuwa hadharani.
Tizama. Tizama. History is here.
Mwaka huu kwa Yanga ni tofauti kabisa.
Hii imefanywa na Young Africans. Big screen kwenye dimba la Uhuru na mashabiki wako hapa wakienjoy mpira.
Yanga misimu mitatu iliyopita hawakutoka nje ya nchi kabisa, lakini mwaka huu Yanga wametoka na kwenda kule Afrika Kusini.
Uwanja wa Mkapa umejaa, yani full house, lakini bado wao wameamua kukaa Uhuru kwa ajili ya kuendelea kutizama tamasha lao na
Ni mechi ya namna gani hii, Galisen Muro?
Umenena vyema sana Hassan Ahmed, kwa namna ambavyo standard Young Africans wamekwenda kuiseti kwa nyakati za hivi karibuni, misimu mitatu iliyopita, miwili ya Nabi pamoja na huu mmoja wa Gamondi ambao umekwisha, ni hakika lazima ungekubaliana na ukweli ambao ulionekana katika nyakati za pre-season kupata mialiko ya michuano mikubwa miwili Afrika Kusini, kwa maana michuano ambayo mara nyingi inafanyika wakati wa pre-season.
kuenjoy mpira wa miguu. Hii ni kubwa kuliko, ni kubwa kweli kweli, tofauti na vile ambavyo wengi walitegemea. Mimi nataka nizungumze, njoo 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 tuzungumze na wakina dada. Mimi na mimi nikae. Ngoja mimi nikae.
Walikuwa na Mpumalanga International
Mambo mzima.
Poa mzima.
Premier Cup, lakini wamekwenda kucheza pia katika ile Toyota Cup.
Muolikana tiketi?
Unaweza ukaona standard
Jakata.
Sijakata.
ambayo wametengeneza kwa misimu kadhaa
Kama uliotea wewe kutakuwa na big screen.
Tiketi ziliisha, kwa hiyo tumekuja tu tukaambiwa tuingie.
iliyopita ilianza kuwatengenezea uwezo wa kuweza kupata hata mechi za
Ah, okay. Lakini hapo Uhuru si una enjoy?
Yeah.
Vizuri kabisa.
kirafiki, ama tunaweza tukasema mialiko kutoka katika vilabu ambavyo vina
Utambulisho wa mchezaji gani umeupenda?
Eh?
hadhi ya juu.
Utambulisho wa mchezaji gani umeupenda wewe?
Wakati wao wanamleta Kaizer Chiefs Amakhosi msimu uliopita kwenye tamasha hili hili la Yanga Day ama siku ya Mwananchi,
Mchezaji mpya wa zamani.
Yoyote.
unaona msimu huu Kaizer Chiefs
Aziz Ki.
Aziz Ki.
katika kutambua ukubwa
Dada mambo.
Poa.
na
Tutarudi kwako Galisen Muro, lakini kwa
Naitwa Asha.
Una enjoy?
sasa tunakwenda kwenye mapumziko
Yeah.
Kabisa.
mafupi tu, mtazamaji. Nikusihi endelea kusalia papo hapo ulipo.
Bwana, hapa ni Uhuru.
Baada ya muda mfupi tutakuwa hapa tena kwa minajili ya kuja kuchambua na kudadavua yote ambayo yanahusiana na mchezo wa leo.
Wananchi wamewekewa big screen kutazama kilele cha Yanga Day. Ni historia ambayo kwa ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza imeandikwa, timu kujaza viwanja viwili. Mimi naitwa Diego, picha yako pale Uganda Pablo, na hii ni Mpenja TV. Sina la ziada.